Kibinadamu yanataka serikali kuchukua hatua dhidi ya washukiwa wa mauaji dhidi ya wanawake. Wakizungumza katika kijiji cha Chandumba huko Chavakali, Vihiga, wakati wa mazishi ya Jane Kasaja Agunda aliyekuwa mfanyabiashara mjini Eldoret aliyeuawa, Hussein Khalid wa Vocal Africa amesema kuna haja ya serikali kuwachukulia hatua kali wahusika wa mauaji ya wanawake.
We are extremely disappointed that these incidences continue to happen, yet no action is being taken. As Vocal Africa, as human rights activists, this is an incident that is right at our doorstep. One of our colleagues, the mother, has been hacked to death. And we are demanding that investigations be carried out forthwith, and we want those individuals involved in this killing to be arrested. They are still walking scot-free out there. We don't know who else is their target. No one else is safe.
Today we are burying my sister. Today we are burying my sister. Tomorrow it will be another person. We as a family, we demand justice for my dear sister who had wronged nobody at all. Completely nobody.
Mr. President, kindly come in, intervene everything. Let this family get justice.
Tumechoka kupoteza wamama, madada na watoto wetu katika njia za utatanishi. Na tunavyojua ni kwamba wanawake ndio viegezo katika hii jamii yetu. Leo tunapokwenda tukipoteza ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo linafaa kutia hamasa kila mwanamke ambaye anahusika, including viongozi wetu ambao wamechaguliwa ili kuweza kututetea na kutupazia sauti katika serikali.
Kutoka kaunti namba 38 tuende kaunti namba 30.